Wema Sepetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatu, my beautiful subscribers. Kama kawaida jamani, mimi nasikia kama furaha hivi kwa sababu leo nimewabadilishia kidogo. Nadhani wote tunajua kwamba tuko katika mfungo wa Ramadhani na katika Cook with Wema Sepetu tunakuletea Ramadhani special. Na katika hii Ramadhani special lazima kutakuwa kuna vitu ambavyo vinaifanya hiyo Ramadhani ikawa special haswa. Mwezi huu wa Ramadhani, hii ndio itakuwa ni wiki yetu ya mwisho, na nikasema kwamba sio mbaya, nikaja nikaileta Cook with Wema Sepetu. Nikaja basi nikalihamisha jiko langu likaja katika chuo cha watoto yatima ambacho mimi nakipenda zaidi. Naweza kusema, siwezi kusema kwamba nakipenda sana kwamba sipendi vyuo vingine, lakini they say charity starts at home. Hiki ni chuo ambacho mimi nimekuwa nikikiona tokea nazaliwa. Ni chuo ambacho kiko karibu kabisa na nyumbani kwetu, kiko maeneo ya Sinza Mori, kinaitwa CHAKUWAMA. Na katika wiki hii ambayo ndio wiki ya mwisho, kama nilivyowaambia kwamba nitakuwa niko katika chuo hiki cha CHAKUWAMA, tuko tunapika futari. Badala ya kumleta yule kosha, nitakuwa niko na watu tofauti tofauti, nikiwemo na kakaangu hapa anaitwa Kaka Abasi. Kaka Abasi, naona tayari mambo umeshaanza. Maana lazima watu wafuturu on time. Hapa tuna nini hapa? Hapa tuna maharage, huku bado kuna vitu vingi, msiende huku. Kuna ndizi, kuna viazi, kuna naona vitu viko vingi jamani, vitu ni vingi sana. Leo tutakuwa tukifuturu pamoja na watoto ya CHAKUWAMA, watoto yatima wa chuo cha CHAKUWAMA. So msiende kokote, stay right there, we will be right back. Na tusisahau tuko chini ya usimamizi mkubwa kabisa wa Red Gold. Shout outs to them. Tunarudi tena.
Cook with Wema Sepetu inaletwa kwenu na
Ehe, mambo mengine tupige pige story. Niambie, how is life? Maisha vipi?
Mm.
Umeniambia hujapata mchumba, kwa hiyo bado una search.
Sasa nitampataje mchumba mwingine wakati wewe upo?
Na kwa kweli mimi mwenyewe sitoweza kuelewa.
Mm. Wewe upo bwana,
Nitaandamana.
bwana, ukumbuke
Nitaandamana. Kwa hiyo inabidi ufanye kazi kwa bidii ili tuje kuweza kutunzana huko mbeleni.
Mm. Inshallah, inshallah.
Yeah.
Mm.
Lakini vipi watoto wanaendeleaje, wadogo zako wengine?
Watoto wanaendelea vizuri, Mungu anasaidia.
Changamoto hakuna?
Changamoto zipo ndogo ndogo, lakini tunashukuru Mungu, uongozi unajitahidi kutatua mambo kadha wa kadha ya, na Mwenyezi Mungu anasaidia.
Okay. Yeah, that's hicho ndo cha msingi.
Mm.
Wewe kama kaka mkubwa wa familia hii, huwa unahakikisha kwamba unasimama kama mfano kwa wadogo zako, kuwaasi, kuna vitu ambavyo wanatakiwa wasifanye, kwa sababu obviously naweza kusema kwamba uongozi kama uongozi hawezi wakawa wanahakikisha kwamba mko okay, lakini pia wakaingia deep kuwafuatilieni kila nyendo zenu.
Ndio. Mm. Ndio.
Lazima wewe ndio unakuwepo kama ndio msimamizi mkuu. So unahakikisha kwamba unawasihi wadogo zako kama ukiwaona kwamba wana nini, what, yani unafanyaga hivyo?
Ndio. Hilo ndiyo nafanyaga na ni jambo la msingi, kwa sababu nisipofanya mimi nani mwingine atafanya?
Of course.
Kwa sababu mimi mwenyewe nakumbuka nilivyokuwa mdogo, kuna wenzangu walikuwa wakubwa, kaka zangu, dada zangu, nao walikuwa wanatusaidia kama nikifanya kosa wananirekebisha, hapa niko wrong, hapa niko ndio.
Ulikuwa mdogo sana, walikuwa wakubwa. Okay.
Lakini na mimi najitahidi.
Na kama sasa hivi wewe ndo, nahisi wewe ndo mkubwa au kuna wakubwa wengine?
Ndio, ila kuna wengine, kuna wakubwa. Yes.
Okay, all right. Sawa sawa.
Mm.
Na kwa siku labda approximately watoto wangapi, au kuna process ambayo waga mnapitia, watu watataka kujua kuna process ambayo mnapitia kumchukua mtoto, ama inakuwa tu yoyote ambaye atatokea ni sawa mnamchukua?
Mm. Ndio.
Ni kitu gani ambacho waga mnakizingatia?
No, uongozi hauwezi moja kwa moja mfadhili akaja akamtaka mtoto fulani na ukamruhusu kumchukua.
Nasema kwamba katika process ya kuchukua hiyo ya kufadhili tunakuja katika process ya kumchukua mtoto na
Mm, ndio. Kwenda kumlea.
kuishi naye.
Kuna mambo anatakiwa afuatilie kwanza kupitia ustawi wa jamii.
Okay.
Ya uongozi hapa wa kituo hauwezi kutoa tu mtoto moja kwa moja, lazima iandike barua, tufuatilie process kule, then wakikubali kule na wewe ukiitwa, naona kuna baadhi ya mambo maswali watakuuliza kule.
Okay.
Ya mambo mengine wanajua ni ustawi wa jamii kule.
Ah, kwa hiyo ni ustawi wa jamii ndio unaojua, kwa sababu sometimes inaweza ikawa tu labda ni mtoto tu wa mtaani ama ni vipi, maybe anaweza akawa na background yake hujui, kwa hiyo lazima mfuatilie.
Kweli.
Na jinsi ya na kuna kutokeaga wafadhili, si wanakuja wanawachukua watoto?
Wafadhili wengi tu wanakujaga hapa wanachukua ya, lakini nao wanakuwa tayari wameshapitia process za kwenda ustawi wa jamii.
Okay. Ah, okay.
Yes.
Kwa kila kitu lazima kiwe kina process.
Ndio.
That's good. Wewe kama wewe, vision yako ukijiangalia Hafidh wa sasa hivi na Hafidh wa miaka 5 baadaye, unajiona wapi?
Kwanza kabisa natamani niwe na biashara yangu mwenyewe, self employed.
Okay.
Ndio, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa tokea niko mdogo mpaka nakuwa kabisa. Nilikuwa napenda sana kuwa na kazi zangu mwenyewe.
Okay.
Yeah. And nakumbuka pia bibi siku moja aliniambia kwamba Hafidhi mjukuu wangu, kwa sababu nilikuwa napenda sana muda wote kuwa naye karibu, nikituma hichi namfanyia hichi namfanyia. Kwa hiyo akawa ananiambia yeye mwenyewe kama vile aliota tu kwamba baadaye naona utakuja kuwa mtu fulani kama aliotea fulani ya, lakini akaendelea kunihusia zaidi na zaidi.
Ndio.
Yes, kama niwe na kazi yangu self employed, inshallah.
Inshallah, inshallah na mimi nakuombea sana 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 upate kile ambacho unakitamani, unakistahili na Mwenyezi Mungu atakusaidia, amina inshallah.
Amen. Amen, inshallah.
Na una nini labda cha kuambia watu ambaye labda wanakuangalia right now? Nadhani sasa hivi wote tunajua kwamba tuko katika janga kubwa hili la corona.
Ndio,
Tunatakiwa tusisahau, tusijisahau kwamba corona ipo.
ndio.
Kitu gani ambacho unacho cha kuambia vijana wenzako, watu wote ambao wanakuangalia leo katika kipindi?
Ndio. Kikubwa zaidi vijana, wazee, watoto,
Ndio.
wanabidi kwanza waamini kwamba ugonjwa upo na ugonjwa unaua na pia ni hatari.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini inatupasa tuchukue tahadhari zote ya za kutumia sanitizer za kuna
Tahadhari. Wanasema wenyewe kujihadhari kabla ya hatari.
ya hatari, kutumia kunawa maji na sabuni za ditu kwa maji yanayomiminika.
Yes. Yes. Yanayomiminika, maana siku hizi bwana watu wameanza kudumbukiza mikono mule mule.
Yes, yale yale ya zamani.
Mtu anadumbukiza kabisa mikono kwenye beseni. Sasa sielewi.
Hiyo nayo sio nzuri.
Yeah.
Pia barakoa muhimu, muhimu sana.
Barakoa. Good, good, good. Na hapa nyumbani pia unajitahidi kuwaambia wadogo zako the same thing, kwa sababu humu ndani obviously kama wale watu wa ndani wa ndani wasitoketoke nje, unajitahidi kuwasihi wafanye hivyo.
Hilo nashukuru Mungu najitahidi.
Ndio.
Pia tunashukuru barakoa tunazo karibu za watoto wote, na pia hata wafanyakazi nazo wanazo.
Oh, za kutosha. Okay. Okay.
Kwa hiyo kila wakija wafanyakazi wanakuwa wamevaa all the time, hamna kuvua.
Wamesha. Okay, that's good.
Ndio.
That's good. That's good. Asante sana Hafidh. Hii eti maandazi nilikuwa nataka kusema.
Karibu.
Viazi vitamu vyetu bado.
Cook with Wema Sepetu.
Hii tunaita nazi shata shata hii. Kuku wengi kuliko banda.
Na basi unamsikia?
Hapa tuko sawa. Maboga sipendi. Siwezi. Tokea mdogo sijawahi kuyapenda. Hizo nyama zinakatwa katwa. Mifuko mingapi?
Basi.
Ni mingi.
Tunaendelea vizuri.
Ila simzidi kabasi. Kabasi sikuzidi.
Kaka basi hapa ndo master. Hapa nilipo nina product ya nyanya paste kwenye rosti letu leo, sotojo letu tutahitaji nyanya paste. So wakati nyanya yangu bado ina nini, basi nitaiandaa jamani, naombeni kisu niweze kukata. Ukiwa unatumia Red Gold you can never go wrong, eh? Vyombo ndo kama hivyo. Namna hiyo. Hii itaingia humu, itaingia humu na tuta experience roast yetu. Tunakuja kumalizia na nyama, halafu mwishoni tunaweka kiungo ninachopenda sana cha kotimiri,
Chef.
maana kiukweli hakuna kiungo ambacho mimi, one thing that sijawahi kusema, nadhani ndio nasema leo, napenda sana kotimiri sana sana sana. Mimi kotimiri natia kwenye kitu chochote isipokuwa maharage tu. Na sasa hivi tunaweka kotimiri zetu. Sotojo letu linakuja, linakam halikam, linakam.
Kabasi ya dunia.
Utaweza kweli kushindana nami?
Ah, wapi? Ah, wapi?
Kwani na Hafidh, hii ndimu ulikuwa umenipa yote?
Naam. Ah, sio yote.
Sio yote. Maana hii niliyoweka imenitosha. Tusubirie. Mambo yatakuwa mare.
Eh, mambo fire.
Mambo fire. Asalamu alaikum. Nzima. Salama, alhamdulillah, tunashukuru Mungu. Karibu na wewe.
Uko sawa?
Hapa tuko sawa. Umeshatia nini?
Eh, kila kitu.
Umeshatia ndimu, sukari, sijui nini?
Yeah, sukari bado.
Sukari bado.
Na nasubiri kidogo.
Ukoo wetu Bibi Sepetu ametokea huko Zanzibar. Kwa hiyo na sisi Wazanzibari tunasifika kuwa na chai nzuri, na ndio maana waga zinaitwa Zanzibar Tea Masala. Tunaitaga Zanzibar Tea Masala. Tea Masala inatoka Zanzibar. Katika chai yangu niangalie rosti langu kama litakuwa rosti limesha iva lenyewe. Na katika chai yangu leo nitawapeni siri ambayo pia Red Gold wamenirahisishia. Hii inaitwa cardamom powder, wengi wetu tunaifahamu kama iliki. Kwa hiyo nitatia hiliki yangu katika chai, hiliki yangu ya kusaga ya Red Gold. Pia nitatia cinnamon powder. Cinnamon siwekagi nyingi sana, ila naona hata hiliki inabidi niongezee, kwa sababu napenda sana chai ikiwa ina hiliki nyingi, inakuwaga inanoga. Halafu sasa, last but not least, nawekaga, napenda kutumia custard powder ambayo pia wanayo Red Gold. Kwa custard powder unaweza Ukaangalia tu kakivi, sababu ka custard pia waga kana ashki yake na kana harufu yake. So kama tunaona chai letu iko maresh jamani, hivi hili neno la maresh nimelitolea wapi Wema mimi? Tuko maresh. Kwa kweli leo nasikia raha sana kwa sababu as you know napenda watoto na kufanya kitu kama hichi I feel very very good. Na leo naona kabisa kwamba naenda kupikia watoto yatima, nasikia raha, nitaungana nao na tutapata futari pamoja. So yeah, vitu vyetu vyote tumeshamaliza kwa sasa, na hapa tulipo tunaenda katika kikomo cha kumaliza kupika na tunaelekea kwenda katika process sasa ya kusubiria adhana iite ilie, ya kusubiria adhana ilie and then tupate futari.
Cook with Wema Sepetu.
Naam, na kama mlivyo mnajua jadi yetu tumeshamaliza kupika futari na hivi sasa tunajiandaa kwenda kupata futari pamoja na vipendwa vyangu vilivyokuwepo viko hapa katika chuo cha watoto yatima cha CHAKUWAMA. Asanteni sana na tunaenda kufuturu. Labda mtataka kujua tumepika kitu gani ili muweze kuona. Just one by one. Hili ni roast jamani, roast hili limeungwa. Tusisahau kulikuwa kuna nini? Kuna viungo humu ndani. Tumetumia nyanya paste ya Red Gold. Sawa. Tunaenda kwenye tambi, tuna tambi. Mashallah. Hapa tuna maharage. Mashallah. Hapa tuna viazi vitamu vya nazi. Mashallah. Hapa tuna ndizi nyama. Mashallah. Haya ni maharage hali kadhalika, na nahisi hapa tuna chapati, hapa tuna chapati na maandazi na matunda na kila kitu. Kwa hiyo jamani, tunaelekea kwenda kupata iftar. So yeah, tufungulieni. Swaumu ilikuwa ni kali kali sana, kali sana. Watoto, tungeanza kufuturu wapendwa wangu.